Oye! Dokta Mwinyi safi! Wana Songwe oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mbozi ambaye pia unamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa, Comrade sana. Pekee kabisa na kwa dhati natambua uwepo wa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pamoja na kamati ya siasa na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi iliyoambatana nayo. Kwa dhati kabisa natambua uwepo wenu kwa ujumla wenu. Lakini pia natambua uwepo wa ndugu katibu tawala mkoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote sambamba na kamati ya usalama mkoa pamoja na viongozi wote, madasi, wakurugenzi, watumishi wa umma, waandishi wa habari, wapendwa wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbozi ambaye pia unamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, kipekee na kwa dhati kabisa nianze kutumia fursa hii kwanza, kama ilivyo ada, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, baraka na utukufu wake kwa kutuwezesha asubuhi hii tukiwa wazima wa afya na salama. Kipekee kwa dhati ninayo heshima kubwa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa na kazi nzuri, kwa maandalizi mazuri, kwa upendo na mapokezi mazuri ambayo ametuonesha tangia tumewasili mkoani kwake, yeye mwenyewe akiwa kama gavana. Naamini kazi na mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ndani ya mkoa, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi mizuri ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na upendo na ushirikiano ambao tumeupata tukiwa mkoani Songwe. Kwa kazi kubwa na kazi nzuri, ni kwa usimamizi wake mahiri. Naomba ufikishe salamu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunampenda sana, Mungu awabariki sana kwa upendo wake. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa na sekretariat, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wetu. Kama chama tawala, kama wana CCM, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri, mmeonyesha vyema mahiri kama chama dola. Tumepata ushirikiano wa dhati kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya zote ambazo tumepitia ndani ya mkoa wa Songwe. Mwenyekiti wa dhati kabisa, hongereni sana chama, mko vizuri, Mungu awabariki sana kwa upendo na ushirikiano wenu. Lakini pia naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa wakuu wa wilaya wote. Kwa dhati kabisa wamekuwa watu wazuri, wamekuwa watu mabingwa, weledi sana, wamechapa kazi. Na nilichobaini, mnayo mashindano mazuri kabisa, lipo kupigisha la kutosha, lakini kwa ajili ya kujenga kwenye miradi ya maendeleo. Ndugu mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na rasi wetu huko, unayo majembe kweli kweli. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, hongereni sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote, wajumbe wakuu ya mkoa pamoja na kuu zetu zote za wilaya. Kwa dhati kabisa mmetupa ushirikiano mkubwa, ushirikiano wa kutosha, mmefanya kazi yenu ya kizalendo. Niseme Mungu awabariki sana, tunatambua kazi yenu iliyotukuka. Lakini kabla ya kuendelea, nichukue fursa hii pia kuwapongeza makatibu tawala wilaya, wakurugenzi wote pamoja na watumishi wote wa umma ambao kimsingi kwa namna moja na nyingine mmeshiriki nasi. Kwa ujumla niseme mmetimiza kazi yenu, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mungu awabariki sana na kazi iendelee kwelikweli. Lakini kabla kusahau, nipongeze Mheshimiwa mbunge na naibu waziri na wabunge wote ambao kimsingi tumekutana nao mkoani. Tunatambua yapo majukumu ya kitaifa ambayo yanaendelea, lakini kwa kutambua umuhimu wa itifaki ya Mwenge Uhuru ambayo kimsingi ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeshiriki nasi kukimbiza Mwenge Uhuru, mmeshiriki katika mkesha. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Tunawashukuru kwa upendo na ushirikiano wenu, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa dhati kabisa, jana nilikuwepo pale, umekesha kweli kweli, hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa, sambamba na kuwapongeza wananchi wote kwa dhati kabisa, Wanasongwe niwashukuru kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wamefanya. Mwenge wa Uhuru ulipita, ulikagua, uliona. Kwa dhati kabisa sote tunafahamu juu ya kazi kubwa na kazi nzuri na jitihada serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia utekelezaji mkubwa na uwekezaji mkubwa wa fedha katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Wanasongwe niwaambie, hongereni sana, mambo yalikuwa bulbul, mumepiga mwingi sana na chenye imebaki, miradi ni mizuri kweli kweli. Lakini Pia ndugu zangu wapendwa, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao tumeshirikiana ndani ya mkoa mzima, ikiwa ni pamoja na timu ya uratibu ya mkoa iliyoongozwa na dada yetu Saida pamoja na waratibu wengine. Kwa dhati kabisa mmeonyesha uandamizi, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri, mmetumia uweledi na maarifa makubwa. Kwa dhati kabisa niseme mumetusaidia, Mungu awabariki sana. Tunatambua kazi na mchango wenu ambao mmefanya. Timu hiyo pia inajumuisha mwakilishi wa RSO, mwakilishi wa RPC, madereva, waandishi wa habari, wakimbiza mwenge wa mkoa pamoja na wote ambao kwa namna moja nyingine mlishiriki nasi. Niseme kwa dhati kabisa, Mungu awabariki sana. Hakika tunatambua wema, upendo na ushirikiano wenu ambao wametuonyesha. Wanasongwe, nyinyi ni watu wa karibu sana. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mbozi na kaimu na mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwisho kabisa nimalizie kwa dhati kabisa, mambo yalinoga kweli. Binafsi nilitamani kuendelea kubaki mkoa wa Songwe kwa upendo, ushirikiano karimu ambao kwa dhati kabisa mmetuonyesha. Mmeishi nasi kama walezi, kama baba, nasi tunajivunia sana kwa hilo. Lakini kwa sababu ratiba ni ya kitaifa, naomba kwa dhati muendelee kutuombea dua vijana wenu, tukamilishe sehemu ya jukumu zito la kitaifa ambalo limebaki tukiwa wazima wa afya na salama. Nanyi kwa dhati kabisa tunaombea Mungu abariki sana. Tunawashukuru kwa upendo na ushirikiano wenu, mkiendelea kuwa timu hii ambavyo mlivyo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wakiendelea kuwa hivi na chama tukiendelea kuwa imara na madhubuti, na naamini kwa makomredi mnaoona hatuna shaka juu hilo. Mkoa wa Songwe tunaenda kupaa mbali sana. Mwisho kabisa, Mungu abariki, asanteni na kwaherini.